Tunamshukuru Mungu sana kwa kipindi kizuri cha kumtukuza Mungu. Katika masaa haya ninatamani msimame tena. Naomba usikilize kwa makini kisa hiki cha mchungaji ukiwa umesimama. Huyu anayeeleza hiki kisa sio mshiriki. Nimesema ni nani? Mchungaji. Na kazi ya mchungaji, kwa sababu unaweza ukadhani ya kwamba labda kwa sababu ni mchungaji hana hitaji la Roho Mtakatifu kama wewe. Lakini sikia ushuhuda huu, na nimehitaji ni usome bila kusimulia, kwa sababu una vitu vizito ambavyo nikisimulia unaweza ukasema unasomwa na wa kanisa lipi? Hili hili. Sikiliza. Nilimtembelea mtu aliyekuwa akikaribia kufariki kwa ugonjwa usiotibika. Na nukuu kile kitabu chetu cha siku 10 za maombi. Niliomba na kujaribu kumtia moyo kwa upendo na rehema za Mungu. Lakini nilipoondoka nyumbani kwake, nilikuwa na namna nilivyokuwa nikihisi kutokuwa na nguvu katika hali ile, na namna Wakristo wengi wanaonekana kutokuwa na nguvu. Kadri nilivyolinganisha maisha yangu na maisha ya Wakristo wengine pamoja na maisha ya Wakristo wa Agano Jipya, tofauti ilikuwa ikishangaza. Kama matokeo ya ugeni ule, niliamua kujifunza kwa kina somo la Roho Mtakatifu katika Biblia. Haleluya. Hatimaye nilijifunza mafungu 273 katika lugha za asili ambayo huzungumza moja kwa moja katika kazi ya Roho Mtakatifu. Katika kujifunza kwangu Biblia niligundua ubatizo wa Roho Mtakatifu. Naulizeni, anayesema hivi ni mshiriki? Mchungaji. Siku zote za uchungaji wake hakujua kuna kitu kinaitwa ubatizo wa nini? Sasa sikia mpaka anaupata na yeye ubatizo. Utajiuliza siku zote alikuwa anahubiri, anahubirije? Sikiliza maneno haya. Anasema, katika kujifunza kwangu Biblia niligundua ubatizo wa Roho Mtakatifu. Uzoefu ule ulibadilisha maisha ya Petro, Paulo na kila mmoja aliyepokea Roho wa Mungu kwa ukamilifu. Hata Yesu alijazwa na Roho Mtakatifu. Naruka kidogo kwa sababu nataka nifupishe. Anasema katika visa vya Biblia daima tunapata uthibitisho unaoonyesha kwamba nguvu ya Roho Mtakatifu imetolewa. Usiku wa siku ya Ijumaa majira ya saa 4, binti yetu mwenye umri wa miaka 8 alimuita mama yake. Mke wangu alipokuwa akimwendea, niliamua kwenda ofisini kwangu na kuomba. Wenzetu kule ofisi zao unakuta nyumbani kuna ofisi hapo hapo ya kwake. Nikaamua kwenda ofisini kuomba. Nini kilitokea? Anasema, nilipokuwa nikiomba nilihisi uwepo mtakatifu wa Yesu ukiingia kwenye chumba kile. Anasema, nilianza kunena na Bwana kwa hamasa kuu na njaa ya uwepo wa Roho wake katika maisha yangu. Ghafla ghafla nilimuona Yesu katika mlango wa kanisa langu kwa upendo akiweka mkono wake wenye alama za misumari kwenye mabega ya kila mshiriki akiwa na mtazamo wa neema na ukaribisho. Mtazamo wa nini? Anasema hivi, Yesu aliniuliza, je, unawapenda watu wangu? Ningeweza kusema niliwapenda, lakini ilibidi kukubali kwamba baadhi yao ilikuwa vigumu kuwapenda. Ni mshiriki huyo? Eh?
Anakiri mbele ya Yesu kwamba baadhi ya washiriki imekuwa ngumu kufanya nini? Hatujui walimtendea nini mchungaji. Hatujui. Sikiliza. Anasema machozi yalianza kunitiririka kadri nilivyogundua dhambi yangu. Kisha niliona miguu iliyokuwa na alama za misumari ikisimama kwenye mimbara ambayo nilihubiri kila juma. Yesu alisema, nilikufa ili nisamehe na kuokoa watu wa dunia hii. Je, unahubiri injili kila siku kwa shauku kwa ajili ya nafsi zilizopotea? Ningeweza kusema ilikuwa shauku yangu kuhubiri injili kwa uharaka wa kuokoa waliopotea, lakini nilijihisi kutokustahili katika uwepo wake. Anasema hivi, machozi yalitiririka kadri nilivyoungama dhambi zangu kwa Yesu. Kisha niliona taji ya miiba ikilazimishwa katika kichwa chake. Nilimsikia Yesu akisema, nilijinyenyekeza hata mauti ya msalaba. Je, unatafuta sifa kutoka kwa wanadamu? Umeisikia vizuri hiyo? Anaongea na nani hapo? Na mchungaji. Yesu anamuuliza, unatafuta sifa kutoka kwa wanadamu? Ningeweza kusema sikutaka sifa za wanadamu, lakini kwa machozi nilikubali kuwa nilipambana na kiburi. Nilijihisi kutostahili na kutokukubalika katika uwepo wake, na machozi yalitiririka zaidi. Ghafla Yesu alivua kando vazi lake, nikaona upande ambapo mkuki ulimchoma. Akasema, wale wanaonijia sita watupa kamwe. Sitamalizia kisa hiki chote, lakini kwa kifupi, mchungaji alidhani yale maono ameyaona peke yake, lakini alipotoka kwenye chumba kile, mke wake akamwambia nini kimetokea. Akajaribu kuficha, lakini akagundua kwamba mke naye kuna kitu aligundua kinaendelea wakati ule. Siku iliyofuata mchungaji alienda kuhubiri kanisani. Wakati anahubiri mimbarani, akaita wito wa ubatizo, watu wakajitoa. Anashuhudia, anasema mshiriki mmoja akamfuata, akamwambia mchungaji, nini kimetokea jana usiku? Anasema nilijua ni siri na sikutaka watu wajue kwamba kuna kitu kilinipata nikiwa naomba. Anasema yule mshiriki akakazana, akasema kuna kitu kilikupata mchungaji. Anasema mwisho nikamuuliza yule mshiriki, kwani kuna nini? Anasema wakati ukiwa unahubiri niliona nuru isiyo ya kawaida. Sio yule mchungaji ambaye namfahamu, kuna kitu kimetokea. Ninapenda mimi ninapenda wachungaji wanaotoa shuhuda kama hizi, ili washiriki wajue kwamba sisi na ninyi ni wanadamu vile vile, tunafanana. Na sisi wachungaji na ninyi tunahitaji ubatizo wa Roho Mtakatifu sawa sawa kabisa. Ndipo kwa kisa hiki kinafundisha mpaka we muumini, ili uweze kujua kwamba kama pasta anatafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu, mimi pia na uhitaji. Haleluya. Sasa hivi natamani wale praise team waje na wimbo ambao waliuimba, nadhani ni wa pili kutoka mwisho, ambao una chorus inayosema na mimi na mimi na mimi. Naomba tuimbe lile fungu la mwisho, alafu pia tutaimba chorus kwa kutafakari. Na chorus.
Usinipite Roho Mwema. Usinipite Roho Mwema, mpaji wa uzima.
Turudie hilo fungu kwa usahihi, tulirudie kwa usahihi. Fungu la mwisho.
Beti la nne.
Fungu la mwisho
Beti la nne.
tulirudie tena kwa usahihi.
Beti la nne.
Mahali ulipo, tafuta nafasi upige magoti, pata muda wa kuongea na Mungu ili akusafishe uweze kujiandaa kwa ajili ya kupokea ubatizo wa Roho Mtakatifu. Wewe mwambie tu Mungu akufunulie ndani ya moyo wako ili uone maeneo yanayozuia ubatizo usikamilike. Jaribu kuchunguza, Roho wa Mungu atakuonyesha. Na nyamaza kimya ili maombi binafsi yaanze. Utakaposikia wimbo utasitisha maombi yako na kusimama.
Ati kuna mvua njema ya yenye neema, watu wanaona vyema Bwana uninyeshe na mimi, na mimi, Bwana uninyeshe.
Baba yetu, tunapoingia tena kuangalia ubatizo wa Roho Mtakatifu, uwe nasi. Gusa akili ziweze kuelewa. Akili zetu zimesongwa na mengi kiasi kwamba hata neno likisemwa hatuelewi. Tusaidie tuelewe. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kila roho chafu inayopingana na somo hili ifungwe na kutupwa mbali, ili wanao wale kwa amani. Ninakuomba roho ya usingizi ukaisitishe, ili washibe katika meza yako na kutukuza, maana umesikia na utatenda. Kwa jina lako tumeomba na kuamini, amen. Katika masomo ambayo tumetamani sana kuyasikia sisi kama Wakristo, na wakati mwingine huenda yakapitwa kwa juu juu, mojawapo ni somo la kuhusu ubatizo wa Roho Mtakatifu. Na mtu mmoja, kwa wale ambao wana follow kwenye Facebook mara nyingi wanaona na posti, hata tangazo niliposti. Kuna mtu mmoja aka comment pale anasema, tunataka utufundishe unabii sio Roho Mtakatifu. Nilimjibu kwa upole sana, nikamwambia kujua unabii bila Roho Mtakatifu ni kuzalisha watu wa itikadi kali. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Sijui kama amekujibuje. Ameelewa? Hajaelewa? Narudia maelezo yangu ya mchana. Tujikosoe wenyewe sasa hivi. Tukubali kujikosoa. Tuko sawa? Tuko vizuri kimafundisho. Kwa mafundisho tuko vizuri sana. Ukienda kwenye doctrine we are the best. Lakini inapokuja katika nguvu ya Roho Mtakatifu tumepungukiwa. Na ukitaka ujue tumepungukiwa, njoo angalia makanisa yetu jinsi yalivyo. Yatakwambia hali ikoje.
Mama White anasema mvua ya masika ikishuka, miujiza mikubwa itatendeka kuliko wakati wa Pentecost. Na kuna vitu nimevisoma hapa amevieleza vizito mpaka nimeogopa. Sikia hii kidogo. Kwenye kitabu cha Ellen White Manuscript Release, ni manuscript fulani hii, volume ya 5 ukurasa wa 231, anasema unapokuwa umepokea ubatizo wa Roho Mtakatifu utaelewa zaidi furaha za wokovu kuliko ulivyokuwa ukifahamu maisha yako yote. Hapa tu sasa hivi nikiwaulizeni, nataka nikukwaze kidogo ili nikukwazue baadaye. Hapa sasa hivi hapa nikauliza ni wangapi Yesu akija sasa hivi wana uhakika wa kwenda mbinguni? Kuna ambao watajibu kwa sababu wameulizwa mbele ya watu, watafanya hivi. Kuna ambao watafanya hivi. Kuna ambao watafanya hivi. Wote hawa wapo kanisani. Na utajiuliza ni kwa nini uko kanisani lakini huna uhakika wa kwenda mbinguni? Ni kwa sababu wokovu wako wewe umetegemea matendo yako. Kwa hiyo ukijipima unakuta umepungua. Siku ukiambiwa kwamba kuna kitu Kristo alifanya kwa ajili yako, alilipa kila kitu, unaingia mbinguni free, unasema ni moto mgeni. Mshike mkono jirani yako, mwambie unaanza kuelewa kidogo. Tutaelewana tu mbele ya safari. Tuacheni unafiki, tuacheni ubishi, tukubali kunyenyekea chini ya msalaba, tujazwe na Roho Mtakatifu. Niwaulizeni wote mliokaa hapa ambao mmekuja kusali, yani uniambie kwa ujasiri wa moyoni, kama Bwana angehesabu matendo, nani anaenda mbinguni hapa? Tuache kupamba pambana tu, unapamba unapamba mambo, tutapamba mpaka mwisho tufike ukweli. Kuna mahali tumekwama ili Yesu atutoe. Wokovu ungelitegemea matendo yako mazuri, hakuna mwenye mwili anayeingia mbinguni, hayupo. Kwa taarifa yako, ili uhesabiwe haki kwa matendo ni lazima uwe safi kuanzia dhamiri, yaani mawazo mpaka matendo. Nani anatoboa hapa? Sasa wanasema kwa mtaji huu wokovu unakuwa. Wokovu ni rahisi kuliko kumsukuma mlevi. Na pozi kidogo ili ingia akilini, kwa sababu akili yako ilijazwa wokovu mgumu. Wokovu ni rahisi namna hii. Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa nini? Simple. Usitafute kucomplicate ili fungu. Limeshasemwa hivyo, limewekwa nukta. Usiongeze vya kwako. Amesema unataka uokolewe, ndio, niamini mimi. Basi. Sasa pastor, ni rahisi kiasi hiki. Na mimi nakuuliza, ukiimba wimbo alilipa bei, alilipa bei ipi kama sio ya wokovu? Haleluya. Mama mjamzito akipanda kwenye basi anadaiwa nauli mbili? Eh? Nakuuliza, anadaiwa nauli mbili? Kaeni ndani, kwa lugha nyingine ingieni hapa. Ukishaingia ndani ya Yesu Kristo, kila kitu cha Yesu ni chako. Haleluya. Haleluya. Na hii siri huwezi kuijua mpaka upokee ubatizo wa Roho kwanza, ndipo utashtuka. Biblia iko wazi inasema kama alivyo ndivyo tulivyo hapa duniani. Mama mmoja alinifurahisha sana aliposikia hili somo, yuko kule Marekani. Nilipenda sana. Alikuwa ana shida, alikuwa hawezi kupanda ngazi. Alikuwa na maumivu mazito sana. Kila kipanda anaumia, amepima kila kitu. Ni mzee ambao saa nyingine unaambiwa huo ni uzee, jipe moyo. Si ndio hivyo wanavyosemaga eh? Aliposikia hili fungu vizuri na maelezo yake, siku moja akiwa amekaa tu ametulia, akamwambia Yesu, kama hili fungu ni la kweli, na kuuliza, huko ulivyo huwezi kupanda ngazi? Unajua alipona saa ile ile. Kama alivyo ndivyo.
Kusema pastor, unamaanisha unaweza ukabatizwa ndani ya kanisa, ukawa muumini ndani ya kanisa, lakini hujapokea ubatizo wa Roho Mtakatifu? Ndio, inawezekana. Kama hujampokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, huwezi. Mnamkumbuka Nikodemo? Naongea na watu na binadamu. Mnamkumbuka Nikodemo? Akamwambia, nifanyeje niurithi ufalme? Alimwambia shika Sabato. Unajua kwa nini? Alikuwa msabato yule jamaa, mzuri kuliko wewe. Ila mbinguni alikuwa haendi. Unafikiri una matendo mazuri kuliko Nikodemo? Nenda kasome vizuri, alikuwa ni Farisayo ambaye analipa zaka mpaka ya mnana na bizari na iliki. Wewe hii nyingine tu ya kawaida mpaka manati, mpaka utishiwe, mpaka upate mchungaji anayejua kupiga mkwara akwambie biashara yako itaungua moto kama hutatoa zaka. Akusomee na Malaki, mmelaaniwa kwa nini? Kwa laana. Basi basi basi. Mama, tuhesabu hizi zaka za watu tuzipeleke haraka sana. Nikodemo hakuwa hivyo, alikuwa ni Farisayo. Lakini na matendo yake, kama ni kwa habari ya matendo ya sheria, humfikii Nikodemo hata nusu. Lakini alipomsikia Yesu akifundisha namna hii, akasema kuna kitu na miss. Nisikizeni Laodikia, kinachotuua ni kiburi cha kujua. Nimesemaje? Hiyo. Wakati maandiko yanasema Laodikia ni maskini. Nikodemo alipoanza kujiona na udhaifu wake wote, akasema hapana, nahitaji kukaa chini ya Yesu nimsikilize. Akamuuliza, nifanyeje niokolewe? Simple, zaliwa mara ya ngapi? Hajamwambia nenda ukahesabu uanze kutoa zaka zako. Maana kwa zaka yuko. Hajamwambia kule kwako nimegundua siku ya Ijumaa Sabato uanze vizuri. Hajaambiwa. Maana kabla jua halijazama alishapanga kila kitu. Akaambia una mgogoro. Wewe hapo unajiona uko vizuri, hujazaliwa mara ya pili. Akauliza swali la pili, je, nafanyaje ili nizaliwe mara ya pili? Ninaingia tumboni mwa mama nizaliwe tena? Yesu angesema tu ndio, angemwambia mamangu alikufa miaka 15 iliyopita, tunafanyaje? Akamwambia ni rahisi namna hii Nikodemo, uzaliwe kwa maji na vitu vingapi? Wengi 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 mlioko hapa ambao mmempokea Yesu kwa mdomo, wengi. Nimesema kwa nini? Kwa mdomo, wengi sana. Mlipobatizwa kwa maji mlifikiri imetosha, hamkujua kuna ubatizo wa Roho. Tuliishia hapo. Na ukitaka ujue kwamba hatukubatizwa ubatizo wa Roho, nenda angalia tunavyobishana makanisani. Nenda angalia watu ambao wanasoma lesoni, ana lengo gani la kusoma lesoni? Wengi anasoma ili apate cha kujibu kwenye darasa. Najua kuna mtu imemgusa ya kwako hii. Imeze hivyo hivyo. Ukimuuliza kwa nini unakazana sana kusoma lesoni, anahitaji kwa sababu kuna fulani ambaye kwenye darasa anachangia sana, ana mpango wa kumshinda. Nipungie kama umeanza kunielewa. Mungu atusaidie sana. Nafikiri ni jana nilikuwa na hawa ndugu zangu wa Mahubiri TV. Tulikuwa tunaendesha tunaongea, huwa tunaendesha huku tunaongea mambo ya dini sana humo ndani. Mmoja akaniuliza akasema, nisomeje Biblia ili nielewe katika roho? Nikamwambia kuna tofauti ya vitu viwili. Kuna reading the Bible and studying the Bible. Ku read the Bible ni kusoma, kustudy ni kujifunza. Sasa sikia, kuna watu walibatizwa kabisa ubatizo wa Yohana. Paulo alipotazama namna hii akagundua hawajapokea roho, akauliza, wakati mlipobatizwa mlipokea roho? Akasema hata habari yake kusikia. Sasa mlibatizwaje? Na mimi hata wewe ulioko hapo kama ni mwaminifu na mkweli mbele za Mungu wako bila unafiki, nikikuuliza ulivyobatizwa wewe ulijazwa roho? Kama utakuwa mkweli utaniambia pastor, huwa mafungu nayasikia, ile hicho kitu bado. Kama mchungaji ambaye tumesoma habari zake, mchungaji amechunga, amekuwa akihubiri, simesikia kisa chake, lakini siku zote hizo alikuwa hajajazwa nini? Unaweza ukasema sasa mbona basi alikuwa anahubiri? Ni kweli alikuwa anahubiri. Hata mitume wa Yesu Kristo walikuwa wanatoa pepo kabla ya kujazwa roho.
Nitazame vizuri. Unasema walikuwa wanatoaje bila Roho Mtakatifu? Ni hivi. Kuna msomaji wa Biblia yuko mahala fulani. Hebu nisomee ili fungu ili watu waelewe hiki ninachokisema. Fungua kwenye kitabu cha, hebu anza na Matendo 19 ndugu yangu. Anza fungu la kwanza na la pili. Matendo.
Ikawa Apolo alipokuwa Korintho, Paulo akiisha kupita kati ya nchi za juu, akafika Efeso.
Ndio. Ndio.
Akakutana na wanafunzi kadha wa kadha huko.
Nashukuru fungu limenirekebisha, alikuwa ni Apolo sio Paulo. Endelea.
Akawauliza, "Je, mlipokea Roho Mtakatifu mlipoamini?"
Ndio.
Wakamjibu, "La, hata kusikia kwamba kuna Roho Mtakatifu hatukusikia."
Ndio. Hao hata kusikia hawajafanya nini? Hawajasikia. Sasa turudi kwa wanafunzi sasa. Fungua kitabu cha Luka. Luka sura ya 10. Luka sura ya 10. Ukifika hapo sema amina.
Amina.
Soma fungu lile la, anzia fungu la kwanza.
Basi baada ya hayo Bwana aliweka na wengine 70, akawatuma wawili wawili wamtangulie kwenda kila mji na kila mahali alipokusudia kwenda mwenyewe.
Fungu la 9.
Waponyeni wagonjwa waliomo, waambieni ufalme wa Mungu umewakaribia.
Fungu la 10.
Na mji wowote mtakaoingia nao hawawakaribishi, tokeni humo, nanyi mkipita katika njia zake semeni, hata mavumbi ya mji wenu yaliyogandamana na miguu yetu tunayakung'uta juu yenu, lakini jueni hili ya kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
17.
Ndipo wale 70 waliporudi kwa furaha wakisema, Bwana, hata pepo wanatutii kwa jina lako.
Ndio.
Akawaambia, nilimwona shetani akianguka kutoka mbinguni kama umeme.
Ndio.
Tazama, nimewapa amri juu ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Ndio. Haleluya. Sikiliza fungu la 19 Kiswahili cha kisasa. Naam, nimewapeni uwezo wa kukanyaga nyoka na nge. Nimewapeni uwezo. Lakini yote yanatendeka, hawajajazwa Roho. Walikuwa na kiwango fulani, lakini sio ubatizo wa Roho. Naomba wale watu ambao nilihitaji niwatumie kwa mfano waje hapa mbele. Nadhani ni mtu mmoja, sio ni mmoja. Kama ni mmoja, haya.